Rais wa Marekani Joe Biden na Vladimir Putin wa Urusi wanafanya mazungumzo yao ya kwanza ya kilele mjini Geneva, Uswisi, yanayolenga kujaribu kuondoa tofauti baina yao. Mkutano huo uliokuwa umesubiriwa kwa hamu kubwa ulianza kwa viongozi hao kusalimiana na hotuba fupi ya rais wa Uswisi Guy Parmelin, ambaye aliwatakia kila laheri katika mazungumzo yao. Muda mfupi kabla ya kuanza mazungumzo hayo, Putin alimshukuru Biden kwa kupanga mkutano huo. Alisema mambo mengi yanayohitaji mazungumzo ya ngazi za juu yamejitokeza katika mahusiano kati ya Marekani na Urusi na ni vyema kwa wao kukutana ana kwa ana. Viongozi hao kisha waliingia katika awamu ya kwanza ya mazungumzo ya faragha yaliyodumu masaa 2 kabla ya kwenda mapumzikoni na kisha kurejea tena. Wakuu hao hata hivyo hawatakula pamoja chakula cha jioni na kila rais atazungumza na waandishi wa habari kwa wakati wake baada ya mazungumzo hayo. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema huenda mazungumzo hayo yakaendelea kwa zaidi ya masaa 4 yaliyotarajiwa awali, hasa kutokana na unyeti wa ajenda ya mazungumzo hayo.
Оговорка составляет, как они считают, представляет угрозу национальной безопасности.